Usisahau kusubscribe, like na comment.
Vipochi kutajwa kuwa miongoni mwa vichocheo vya ndoa nyingi kuvurugika au kuvunjika kama wasemavyo wahenga. Nini ni haswa maana ya vipochi hivyo katika vijana mchaka mchaka? Jamii kubwa hususan kundi la vijana wamebainisha maana halisi ya neno vipochi. Awali wakizungumzia maana halisi ya neno vipochi, wananchi toka Chato Buseresere wamebainisha kuwa vipochi ni mwanamke au mwanamume ambaye anaiba penzi la mtu mwingine kwa maslahi yake binafsi. Hivyo basi maana yake ni kuwa na mahusiano na mtu mwingine kimapenzi nje na ndoa yako.
Kwa majina mimi naitwa Halima Rashidi, jina langu la biashara ni Dada's Collection au Halima Juice. Naishi Katoro Buselesele. Mimi naamini kuwa imara katika swala la ndoa, kwanza ujitambue wewe ni nani. Yaani inapokuwa huko mke wa mtu, kwa hiyo inabidi ujielewe kwanza wewe ni mke wa mtu na uheshimu ndoa yako na ufuate yale mambo yote yanayostahili katika ndoa yako. Hilo swala la vipochi kwa kweli yani tatizo, tena ni tatizo kweli katika jamii yetu iliyotuzunguka. But ningependa kutoa ushauri kwamba hiyo tabia kwanza sio nzuri. Kitu cha kwanza, ukiangalia jamii ya sasa hivi tumezungukwa na maradhi mengi, magonjwa, vitu ni vingi. Kwa hiyo inatakiwa watu tujihadhari na vitu kama hivyo, tuzingatie, tumwamini Mwenyezi Mungu, tufanye vitu vya kumpendeza yeye, tuachane na vitu ambavyo vinatupelekea huko. Sio vizuri.
Naitwa Shamsa Haji. Inategemeana na mtu mwenyewe yukoje na malezi ya mzazi. Huwezi jua mzazi kamlea hivyo mwanake kutoka utotoni mpaka amekua. Ndio maana watoto wengi wanakuwa hivyo. Lakini mimi siko hivyo.
Mimi naitwa Dickson Paulo, napatikana CCM Katoro. Kwangu ile sichukulii nani sana, maana siwezi nikafanya kile kama kwamba niko na mke wangu alafu na kuwa na kipochi kingine, yani mwanamke mwingine wa ziada pembeni. Ile kwangu hamna. Uwezo wangu hauruhusu kama kwamba matumizi nitoe nyumbani alafu mengine tena hicho unachokiita kipochi kimwanamke kingine pembeni na chenyewe kiwe kinahitaji, yani labda inategemeana na mtu uwezo wake ulivyo na namna ya uchumi wake. Ile haijawahi. Najaribu kukubaliana nayo kile kishawishi, najaribu kuepuka nacho. Ile ni tamaa. Mimi najitahidi kuepusha tamaa. Nakuwa na busy na kazi zangu na shughuli zangu.
Kwa jina naitwa Abdul Juma, ni mkazi wa hapo Buselesele.
Kuwa na ndoa ni faraja?
Ni faraja tena moja nzuri sana. Kwangu mimi hiyo kwangu si sawa. Kwa sababu hivyo vipochi, unasema vipochi kwanza kwa mimi havina manufaa yoyote. Unavyoona mtu anakuwa anaingia kwenye ndoa yaani hajajipanga. Ni sawa kwa vijana imeshamiri, ila kwa mimi nasema hakuna, kwa sababu cha kwanza kabisa nimechagua mwanamke na nikafunga naye ndoa, mwanamke tayari ambaye nimesharizika naye. Kwa hiyo unapokuwa umechagua mwanamke afu kafunga naye ndoa, bi maana tayari umesharizika naye. Sasa vipochi wa nini tena?
Pastor Daniel Mlashani, niko kwenye huduma ya Faith Mission hapa Buselesele.
Wewe unahudumia, unachunga kondoo?
Yes, ni mchungaji.
Najua nyinyi ni waelimishaji wazuri sana katika jamii.
Ndio, ndo kazi yetu ambayo Mungu ametuitia. Kwanza ni kuhakikishia kwamba ndoa haijaanzishwa na mwanadamu. Ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama mchungaji lazima tuendeleze lile ambalo Mungu amelianzisha. Mimi kama mtumishi, hilo ni swala la kiroho. Watu ambao hawana Roho Mtakatifu lazima waendelee kuwa malaya, waendelee kuwa makahaba. Lakini kwa upande wa Mungu tunafundisha vijana wawe waaminifu, na Roho Mtakatifu akisha kuingia kwenye ndoa watakuwa salama, watakuwa na vipochi. Wakimwacha Mungu lazima watoke nje ya ndoa. Wakiwa na Mungu ndoa itakaa sawa sawa. Kwa nawakaribisha sana wajifunze vizuri juu ya Mungu.
Kundi kubwa la vijana wamo katika mahusiano na hujifariji kwa kusema kuwa hamna mwingine zaidi yako, lakini kundi hili limelemewa na tamaa za ngono, na hapo wamezungumzia swala hilo na kusema kuwa kuna masuala ya vipochi, hata kama utakuwa naye boyfriend, lakini kuna mwingine tena atakuwepo wa ziada. Unafikiri hii iko sawa sawa?
Hapana, haiko sawa sawa.
Mara nyingi mabinti ambao bado wanachipukia hufatwa sana na waume wengi. Wewe hili kwako likoje?
Mara chache, lakini sio mara zote. Familia yangu iwe katika maadili yaliyo mazuri, tena maadili ya kidini zaidi, kama mimi mwenyewe nilivyo. Na ndoto ya kuwa na familia, nikimaliza masomo yangu, nikimaliza nikapata kazi yangu, mshahara wangu, nikafanya mambo yangu yakikamilika, ndo nitahitaji sasa kuwa na familia. Lakini kwa sasa hivi hapana. Mimi naambia bado nahitaji kusoma na kuendelea na mambo yangu. Muda ukifika nitawatafuta mwenyewe. Inategemeana na mtu mwenyewe jinsi alivyo, maana ukiangalia watu wengi wanashawishika kulingana na tamaa. Lakini ukijicontrol mwenyewe ukalizika na hali ulionayo, Hayo mambo hauwezi kuyapata.
Lakini mara nyingi nyinyi mmekuwa mkivuruga familia ya wanawake. Hii ni kweli?
Sio kweli, inategemea.
Mwanzoni mapenzi huwa yanachanua, lakini mwishoni unamsahau kabisa mwenzako. Hili
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, inategemea na tabia ya mtu, kwa sababu tabia ya mtu huwa haibadilishwi, isipokuwa mtu anabadilika mwenyewe. Sio familia zote zina malezi hayo. Ya mimi naamini kuna baadhi ya familia ziko vizuri zaidi, na unakuta kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tabia ndo kila kitu. Naweza kuta wazazi wako vizuri kitabia, kinini, kila kitu, lakini mtoto, tabia ya mtu haibadilishwi isipokuwa mtu yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi sijaingia huko, siwezi nikaongelea zaidi. Inshallah Mungu akipenda, nitajitahidi kubadilika nisiwe kama hivyo watu walivyo. Mimi nategemea sitokuwa hivyo, kwa sababu mimi naamini ukimwamini Mwenyezi Mungu hakuna swala litakaloshindikana.
Jamii imetolewa wito kulizika na vya ndani ulivyo navyo, kwani chunga tamaa mbaya. Ni vizuri kuvumiliana kama maandiko yasemavyo.
Yaani mimi ningependa kuwashauri kwa wale wanafunzi wenzangu waliomaliza shule, wajishughulishe tu, wafanye biashara zao, wapate hela zao, hata kama ni shilingi 50 rizika nayo hiyo hiyo, ili kuepukana na hizi habari za tamaa na vipochi.
Na washauri waachane na vile vitu, maana vile vitu kusema uwe na kipochi pembeni ni pale ni kuharibia mipango zako unazofanya. Mojawapo ni kushuka kimaendeleo fulani hivi kwa kitu ambacho ulikuwa unadhamiria kukifanya, maana unaweza ukaingiza kwenye budget nyingine ambayo hujapangilia.
Mimi natoa wito kwa vijana, atapoingia kwenye swala zima la ndoa, basi yeye ajue kwamba yuko katika fungo, kwa sababu ndoa ni kifungo. Ndio maana hata kanisani, msikitini wanasema ndoa ni kifungo cha maisha. Bi maana yake ni kifungo, vijana watulie, wafanye uamuzi wa kweli.
Waje wapate mafundisho mazuri ya kimungu, ndoa itakaa salama na Tanzania itajengwa na watu ambao wanamjua Mungu.
Ya, mimi kama mimi nawashauri wajali kilichowapeleka kule, kwa sababu ndoa kwa jamii sasa hivi ni ngumu. Kwa hiyo inapotokea umeipata, jitahidi kuwa mke mwema au mume mwema.
Muda huu tulionao sio muda wa kufanya mambo kama hayo. Kwanza tukiangalia tupo katika zama za mwisho, inabidi tumuombe Mola wetu, tumuogope na pia tufanye yale mambo ambayo yanapendeza katika jamii.
Na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tulikuwa na mada isemayo vipochi nini maana yake? Mimi ni Kasim Limbasa na hii ni Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.